Usikate tamaa maisha ni ndugu, usikate tamaa maisha ni ndugu. Tabu na mashaka zinavyokupata usibabaike, tabu na mashaka zinavyokupata usibabaike. Jambia, tumia yako busara uyamalize matatizo.
Huu ni mtaa Bulls huu. Wapeni huku twashukuru, si kubaya kwana kulingana na mzee wetu pia vile mambo waliotufanyia si mabaya sana.
Utaona mtu ana magari utadhani amemaliza shida. Ukichunguza sana hukumu ya kifo iko pale pale.
Badilika tujaona sisi, maana tuona kunyanyaswa tu, maana kinajua tuwaoni kufika huku.
Ukichunguza sana mawazo tele moyoni. Ondoa wasiwasi kijana ndugu.
Twasikiani joo tu, lakini joo hajatufanyia masuala ya huku.
Utaona mtu ana kitumbo utadhani ana pesa nyingi.
Huku polisi tu ndio wengi.
Utaona mtu ana kitumbo utadhani ana pesa nyingi.
Noma huku, lakini vijana wa huku pia twashukuru, yani hakuna watu wenye mikono mikono.
Ukichunguza sana ni mnazio baba.
Mikono hakuna watu ati ndio mtia mtu ngeta tu, kila mmoja anajitafutia kivyake.
Ukichunguza sana ni safura.
Kama upande wa huku kwetu kujua rights zetu, ndo unapata mara nyingi polisi wanatupeleka mbio sana kutokana na zile hali za kuwa ile right yetu huijui. Unaona, sasa unaweza kushikwa ukashangaa unaona askari, lakini ukakuta bora wenyewe haki yako ya kwanza ni kukimbia. Kwa sababu gani? Unakuta ukishikwa unalimbikiziwa kesi ambazo hata nyingine hujazielewa, yani ushaona. Na yeye haki yake vile atazungumza ndio sawa kuliko wewe ile ukweli wako. Unaona, urongo wa polisi kwa serikali ndio ni tuseme yani ndio ni right kuliko wewe ukweli wako. Ukweli wako kwa serikali inakuwa ni uongo. Unaona, kitu ambacho tunapata sisi vijana huku tunanyanyasika sana, mpaka tunakuta tunachukia mpaka ni polisi, japo ni ndugu zetu, na ni kitu ambayo inatuuma sana.
Na ni kitu poa.
Corruption ni kila kitu ndio yenye ina tucha sisi nyuma. Na sisi kama raia, kuna viongozi kule juu serikalini, na wale ndo tumewategemea. Unaelewa ndugu yangu, wale ndo tumewategemea. Kama kuna hii serikali ya county government, kuna kitu natoka juu inafika mahali nini, mahali fulani, ofisi fulani, mpaka ifikie yule mwenye yuko chini. Lakini kitambo imfikie, kila mtu amekula, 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 mpaka yule mnyonge haioni kabisa.
Shilingi ndio haichagui kwa sababu ni matumizi, nanunua kwa sababu maisha sasa hivi bila shilingi huwezi ishi. Na hiyo shilingi ni upate ajira. Unaona? Na sasa hiyo ajira imekuwa chache kulingana yani ile kuna ufisadi ndani yake. Ushaona sasa? Sasa hiyo shilingi ni ajira, na upate ajira ndio upate shilingi.